Back home. It may be a short stay or long. Jisikie uko mahali sawa.
Continue in English. Just continue.
I'm done with you. Na nilikuwa natafuta mama baba Ana, kumbe ameketi hapa. Baba Ana, asante kwa sababu ya kutupa mwaliko. Malaba ni kubwa. We were here tukibid Ann bye, tukuje tumwambie karibu. Na it was good. And it's such a good feeling. So thank you so much. Na wote ambao mmekubali kualikwa na kukuja, feel much appreciated. Ni kwa sababu hata Biblia inasema kuna tajiri alitengeneza chakula na akaita watu hawakuja. Hebu imagine how it would have felt to Baba Ana na Mama Ana wameandaa such a delicious meal na ikosa watu wa kukula. Ajikute ni yeye na Mark na Ann, na Ann kula wakulangi vile tunakula hapa. Ni sawa sawa. I even am surprised and I'm scared if Anna, you still remember what beef is. But all is well. So Mungu atubariki sana. Na thank you, thank you so much for honoring the infant. So allow me, with all due respect, to welcome our dear pastor.
Amemiss hizi masura, amemiss hizi masauti, hata amemiss hizi machakula zipatikani huko. Mokimo iko huko? Mokimo iko Australia? Niongee Kizungu? Anyway, tunashukuru Mungu kwa sababu ya wewe kusafiri na kufika salama. Hata hiyo kusafiri ni kazi kubwa sana na ni neema ya Mungu. So tunafurahia, tunashangilia na tumekuja mahali hapa kwa sababu tu yako. Nimeona reaction yako vile watu umewaona na ni feeling tamu sana. Bwana asifiwe. So hata nyinyi asanteni kukuja sherehe. Najua sherehe watu hawezi kosa kukuja ukialikwa. So tunafurahia sisi wote kwa sababu ya sherehe kubwa, na sina mambo mingi kwa sababu ni usiku na singetaka hii sherehe ikawie sana. So nafikiri nitaachia hapo. Mungu azidi kuwabariki Baba Ana na Mama Ana. Najua mnasikia vizuri. Congratulations for the hard work and congratulations for honoring your daughter and your family na kumfanyia sherehe kama hii. So Mungu awabariki sana na awatende mema.
Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi sina maneno mengi sababu ajenda kubwa yenye tuliitua sisi sote tumemaliza, na nikukaribishe tu na welcome back to Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Specifically Malaba. Bwana Yesu asifiwe. So mimi pia nashukuru Mungu, naweza sema ya kwamba to this far God is Ebenezer. Fikiria kuna mtumishi wa Mungu mmoja, Mungu alipowapigania kwa miaka, alipowapigania wana wa Israeli kwa miaka 20, ilifika mahali akasema umbali huu Mungu ni Ebenezer. Si tunaweza sema pia hivyo kwa sababu kwa miaka 4 mtu kukua mbali na kukuja. Congratulations pia Baba Ana na Mama Ana kwa ajili tu ya kuita watu na kushukuru Mungu kwa pamoja. So that's a great achievement. Mungu akazidi kuwabariki. So kila mmoja wetu, mimi nashukuru Mungu tu kwa ajili ya kufikisha Ana vizuri.
Na kwa muda ambao tutakuwa naye, siwache tuombe Mungu atupe kibali na neema ya afya ili Malaba izidi kumkubali ili tuendelee vizuri, na wakati atakaporudi pia Mungu azidi kumneemesha. Amen. Kwa hivyo mimi niko na wingi wa shukrani. Leo hakuna kuhubiri, ni kushukuru tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But what we can say to this far, our God is Ebenezer. Mungu awabariki.
Ndio huyo.
Umemaliza? How fast? How fast?
Bwana asifiwe. Kwanza ni shukrani kwa kuwaita na kukuja. Tulipanga tu kidogo kidogo, we expect kukuja tu welcome our daughter. Anyway, ni 4 years ndio amekuwa nje, na wakati wake wa kwenda ilikuwa ni wakati wa corona. Kwa hivyo alikuwa na hard time. Maybe ile tulifanyia sherehe kama hii ni Shiko wakati alikuwa anaenda. Ana hata tu kufanyia ile alikuja hata kuomba, alikuwa ni Pastor Shiro ndio alikuja tu, alikuwa tu na Anna peke yake. The following day hata alienda na basi hapa tukapatana naye Nairobi. Tunashukuru kwa kipindi kirefu amekuwa nje, tukimwambia karibu nyumbani. Imekuwa ni hard time akiwa huko Australia. Australia anyway, anasoma na akifanya kazi, na masomo huko inakuwaga iko juu, lakini kama ana manage kujilipia school fees, na saa hii kuanzia mwezi wa ulisema May, maybe ndio atamaliza shule na ameapply kuanzia May, atakuwa sasa akilipa school fees, atakuwa tu Australia, atakuwa citizenship wa Australia. Kwa hivyo nilikuwa na shukuru nyinyi wote kwa kukuja, na Anna tukisema ni asante kwa sababu after Anna kuna wale wengi wameenda Australia. Kwa hivyo Anna ulikuwa wewe ndio ulifungua njia, na Anna wote huwaga anawapokelea mzuri huko, na wote wanaenda wakijua watafika huko, kuna mmoja wao wako huko. Kwa hivyo sisi tuliwaita hapa, hatukuwa na mambo mingi ama ajenda mingi, ni kukuja tu tukule pamoja tusherehekee. Kwa ile muda atakuwa tu hapa mpaka arudi. Tukawaita tuje tusherehekee pamoja, kwa sababu mtoto akirudi nyumbani si ni sherehe.
Yeah.
Kwa hivyo ni asante kwa sababu hata amekuja time nzuri, mwezi mzuri wa Disemba, hii ni mwezi mtukufu. Kwa hivyo tutapata tu time ya kukula tu nini, ukipata chance unatengeneza kasherehe kidogo tu na watu wanakula wanasherehekea. Mbarikiwe kwa nyinyi kufika. Asanteni, karibuni. Anna naye atapata time yake baadaye. Tuambie maneno ya Australia venye kunaendelea. Afadhali kuna wengine atawaambia. Sawa, asanteni mama Anna, karibu.
Haleluya. Mimi nimefurahi sana kwa Mungu zaidi kwa sababu ya uhai na ulinzi na kutufikisha mahali ametufikisha. Na pia niwashukuru nyinyi wote kwa sababu nikualika sapa tukaribishe Mungu abariki sana.
Amen.
Na pia Anna, asante sana, tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufika. Unajua, imagine ukiacha na mtoto yako 4 good years. Na una sijui una, hey, wacha nimeumia. Nimeumia but leo nimefurahi na nashukuru Mungu sababu amemlinda, si ndio? Kuna watoto wanaendanga huko lakini wanakosa kurudi. Hata ukiwaambia warudi nyumbani wanakataa. But Hana ameturudia akiwa salama, akiwa mzima, si ndio? Si mumefurahia pia kama mimi? Nimefurahi sana wakati tulimwendea pale, tulifurahi sana tukaona mtoto wetu ako sawa, ako salama. Unajua unaweza ongea na mtu lakini si hayuko vile unaongea, hayuko vile mna communicate na yeye, but yako sawa. Lakini anasema anaumwa na mguu lakini atapona, Mungu atamsaidia, atapona. Bwana asifiwe. So tumefurahi sana kwa sababu ya nyinyi kukuja. Hatuko tunaita watu wengi. Mseme mlikuwa sherehe hapa. Sababu sitaki vita. Nilianza kupigwa vita nikiwa kwa barabara. Ati nasikia nini huko kwako? Mtu asiseme, si ndio pastor? Mtu asiseme. Unasikia? Mimi nilikuwa nakaribisha wenye wa dance ndio wakuje tukimaliza hii sherehe tu dance pamoja. Si ndio tuliseme sana? Sasa mseme tulikuwa na sherehe ya kukaribisha na sababu kesho sijui nitapita wapi na kesho kutwa. Kasema na pastor Lazima wakue. So mnisaidie, mnitetee hapo. So mbarikiwe sana kwa sababu ya kukuja. Nilikuwa nataka tukuje tumsurprise apate watu hapa wamkaribishe, si ndio? Watu wote wamkaribishe hapa na nimeshukuru sana, hata nimefurahi. Na pia tulipitia kwa Gidi. Kwa Gidi asante kwa sababu tulitangulia. Kwa sababu nataka ajue anything, hakuwa anajua kitu yoyote. So nilikuwa nataka nipige simu pole pole bila asijue kama kitu tumeplan hapa. Na nilikuwa nataka kumfurahisha. Si lazima pia ufurahishe mtoto ama mtu saa zile ako hai, saa zile anaona. Mimi nimefurahi sana moyo wangu. Hiyo siku na tutakaa naye hapo sababu hata kaa hapa. Si aliamua kwenda, mnasikia hata tunataka kuwe citizen. Hata watoto wetu waende wengi. Kama vita nilikuwa nayo hapa nikitoa mtoto hapa. Kuna siku ni kubwa, kuna siku sikuenda kanisa. Wacha niwaambie saa hii, si hapa hapa. Kuna day ya mwisho. That's why kuna the last minute the last minute kasema man. Guy, hiyo ni Mungu aliniona. Mungu aliniona mimi. Nilikuwa shetani alikuwa ananinogosha. Mahali nilifika. Aki nilikuwa nime give up. Hata mtoto kuna mahali nimeandika simu yangu. Don't give up kwa sababu ya hiyo siku. Nilikuwa nime struggle ile ku struggle. Vita. Lakini sasa hizi ana amerudia hapa. Si ana amefanya watoto wengi waende Australia. Kama singesimama, ana angeenda Australia. Ningekuwa nang'ang'ana naye hapa kwa duka, acha niwaambie. So ni lazima ukiamua kitu, amua kabisa.
Asante. Umeturudia ukiwa na afya na ukiwa na masomo. And I know you are just here for a very short period of time and then urudi ukaendelee na masomo. Hatuna mambo mingi, lakini najua everybody is very anxious kusikia tu Anata kama atasema hi. Just for 2 minutes. Hatutaki aongee sana leo. Si ni sawa sawa? Lakini asipoongea leo nadhani my chair hatasikia poa. Si ndio chair? Sasa nataka tusimame tu. Let us give her. Asimame tu aseme hi. My guy, kama umemwona, umekuwa kwa ufupi and then you tell us something. Si ni sawa sawa? Thank you, my guy. Tupigie Anna makofi. Wanaitanga aje?
Ya Moi.
Ah? Which one is Cameroon? You know how it goes? Yes. Atuanzie wapi? Alafu Mwaniki utamalizia. Ni sawa sawa. Haya. Tunataka light skin. Haya, 1 2 3. Asante sana. Just say hi. Then go straight. Na wageni wenye wanaingia, please, Mrs. Ngige, kuja huku kabisa penye niko. Tuelezeane mawili and then wenye wanaingia wote waingie, have a seat. Ni wakati wa mheshimiwa ambao tulikuwa tumeongojea, ni wakati wake wa kutusalimia, at least na kusikia sauti yake, si ni sawa sawa? Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Firstborn daughter of Mr. and Mrs. Ndumaini. And I was surprised. I mean, feature, but thank you, Mom and Dad. Yeah. So I've been away for nafikisha, I think, 4 years on 16 this month. And tusemaje, okay, it wasn't easy na it was manageable because semanga like kids are like a gem to their parents. Like we are here to make our parents proud, and that's what like motivates us. Like inatupea that hope yenye ukiwa huko is like I have to make my mom proud, I have to make my dad proud, and also like the people who believed in me, watu wakinipigia simu, "Hey Ann, uko aje?" So like that like really motivated me in whatever I was doing. And just lots of thanks, shukrani kwa by then watchingi like service ya church kwa group. So hata ka siendangi kanisa every now and then ka niko kazi, but I usually keep up on what's going in church and everything. And I'm still studying, but I've already graduated twice. So it will be my third graduation. And also by God willing, I got my permanent residence, so I'm waiting for my citizenship. And na nimefurahi nyote kukuja.
Kuna mahali hujaelewa?
I've been interpreting. Nimekuwa nikiinterpret.
Hatutaki mtu mmoja atoke kama hajaelewa. Kama hujaelewa, tafadhali unaweza ona Tef, unaweza ona Rajab. All my children are learned. They understand. Lakini usijaribu kuona hapa Alex atakupoteza. Sasa kwa wakati nataka tuletewe keki. Yes, anautaula. I promise you. DJ, achilia ngoma. Jambo tujiandae watu ya keki.
Angalia hiyo. Angalia hiyo.
Kuendelee, take over. Sasa ni wakati wa kukata keki na kwa sababu mko tayari? Are you ready for the cake? Are you ready? Ni sawa sawa.
Ona, tungedansi kidogo ndio tukate keki.
Tudansi, eh? Haya basi, wacha sisi Haya, simameni tukazuie keki.
Na tusimame. Wacha haraka.
Baba mdogo. Wewe piga picha.
Be as strong. Yes. Enjoy the cutting. Haya, sawa sawa, karibuni. Anasema tunyamaze. Tusikize our cake matron of the day. Wangari wa Mutuga. No wage.
Sisi tunaelewa keki ni ishara ya furaha. Bwana asifiwe. Kwa sababu sherehe bila keki hiyo si sherehe, si ndio? Makofi.
Na hii keki, Anna, tunaomba utusomee hii keki imeandikwa aje? Home sweet home, Anna.
Mmesikia vile keki imeandikwa kweli? Hapana. Wewe. Mmesikia kweli vile keki imeandikwa?
Hapana.
Mwena ithe wa thuo. Noga mũigua ũrĩa keki yandĩkĩtwo.
Acha ntuthomerwo. Tuthomerwo.
Mũtinaigua ũrĩa keki yandĩkĩtwo, si ndio? Hamjasikia venye keki imeandikwa?
Hatujasikia.
Naomba Baba Thuo usimame kwa sababu ulikuwa unapiga kelele. Simama baba. Kuja utusomee.
Iwekwe sauti, sisi ni wazee, tuletewe volume, weka speaker tusikie.
Haya. Ndio upate kuelewa. Haya, Hana wasomee tena wasikie.
Sawa, imeandikwa home sweet home Ann.
Aha.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako Baba tukisema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo Mungu wa Israeli. Asante Mungu kwa sababu ulijua siku ya leo Mungu wa Israeli. Wacha tukikula hii keki ikuwe ya kutusaidia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba machache na kuamini.
Makofi. Haya.
Ala, leta.
Na expert.
Tuache tuone baba yake venye alikuwa anapea na, si ndio?
Are we here?
Karibu. Hiyo tukubaliani hiyo. Hiyo tunakataa. Hiyo tunakataa.
Ama wewe ndio ulikuwa unatangulia kuonja. Kula, kutoka kikataa ulikuwa unakula.
Siana pia amekuwa mkubwa, si ndio? Wacha tuone venye atapea mama yake keki kwa ishara ya upendo, si ndio? Ana, karibu. Okoi, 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 okoi papa, okoi. Okoi. Wacha tuone venye atakulisha baba yake, si ndio? Kwa kumlipia school fees, kwa kuenda US, si ndio? Si ni neema ya Mungu? Oh, ya kuenda na kurudi, si ndio? Si ni neema ya Australia. Kizungu ni ngumu, Australia. Australia. Oh, yote lakini yote ni US, si ndio? Ana, karibu.
Yote ni majubwa.
Toshana na school fees. Bembeleza, bembeleza itoke.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwezi sahau na anti yake Magine Hems na Hems, si ndio? Karibuni sana.
Karibu.
Joseph Karanja karibu. Kihara.
Brother ya Baba Hana.
Brother Baba Hana.
Baba mdogo, baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwezi sahau na anti wa majuu. Anti wa majuu pia ako town. Tuwezi msahau. Anti karibu.
Achilia hiyo kairetu.
Anti wa
Yaani alichangia.
DJ.
Tena kangu kuwa mkubwa.
Sawa?
Kuna mtu mwenye kuna yenye keki haijafika? Watoto wamepata keki. Sasa kwa sababu ya muda nataka niite.
Kutoa mwaliko wetu. Si Bwana wabariki sana. Nishukuru pia Ann kwa ajili ya kukumbuka kurejea nyumbani. Tumekuwa tukikuombea. Nafurahishwa sana na Ann. Bwana apewe sifa. Niona hivyo nimekula madora yake mingi. Nafurahi sana. Bwana apewe sifa. Labda simbarikiwe sana. Asante sana wazazi wangu pia kwa ajili ya sherehe ambayo wametuandalia. Tumekuwa hapa last week and even before the week is over we are back. Nashukuru pia kwa ukarimu wenu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengi yako mbele yetu ama ambayo yanabaki hapa na bridal team. I think sitanena mengi ili tuweze kuachia nafasi hiyo. Langu ni washukuru wote wote, kuanzia pastor, the church, neighbors, marafiki. Mbarikiwe sana, tumefurahia sana ujio wenyu. Bwana watende mema na Bwana awabariki. Asanteni.
Kristo, tunasema ni asante kwa matendo yako makubwa, ya kwamba Mungu umetukusanya mahali hapa kusherekea ushindi mkubwa katika familia hii, hasa dada wetu Ann, ambapo Bwana umemneemesha kwa miaka mingi kuwa kule nje, na Bwana tuko na ushuhuda ya kwamba anaendelea vizuri. Tumekuja tu kusema ni asante, asante kwa ajili ya kila mmoja. Bwana, asante kwa ajili ya shughuli hii ambayo imefanyika. Ikiwa kuna mahali tumekukosea, utusamehe. Kwa hivyo Bwana, tunapoachana mahali hapa, baraka zako na amani yako iandamane na kila mmoja wetu, ukitulinda. Utakapotujalia kuonana tena, sifa na utukufu zitakuwa kwa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Hivi. Ni hapa nje.
Kupiga.